Habari za muda huu, mfuatiliaji wa channel pendwa ya PressTV. Fuatilia makala hii kuhusu mbuga ya wanyama ya Serengeti inayopatikana Tanzania. Ni mimi Mr. Place. Hifadhi ya Taifa ya Serengeti inayopatikana katika mikoa ya Arusha, Mwanza, Mara na Shinyanga ni eneo pekee duniani lenye kundi kubwa sana la wanyama wanaohama katika mfumo mzima wa mlishano. Inasemekana neno Serengeti linatokana na neno la Kimasai la Siringeti lenye maana ya uwanda mpana wa nyasi fupi, malisho mengi na maji ya kutosha. Pengine ndiyo maana hifadhi hiyo inapewa majina mengi kama vile Lulu, Bustani ya Afrika na Eden Africa kutokana na utajiri wa maliasili uliopo ndani ya hifadhi hii. Hifadhi ya Taifa ya Serengeti ni hifadhi yenye ukubwa wa kilomita za mraba 14,763 iliyoanzishwa mwaka 1951. Ni hifadhi ya taifa ya pili kwa ukubwa nchini ikitanguliwa na hifadhi ya taifa ya Ruaha yenye ukubwa wa kilomita za mraba 20,226. Umaarufu wa hifadhi ya taifa ya Serengeti unatokana na kuwa na misururu mirefu ya nyumbu wanaohama kwa makundi na kuvuka hata mpaka wa Tanzania hadi hifadhi ya wanyamapori ya Maasai Mara nchini Kenya, ambapo takwimu za TANAPA zinaonyesha kuwa kila mwaka zaidi ya nyumbu milioni 1, pundamilia 200,000, swala zaidi ya 300,000 na pofu 12,000 huunga misafara ya kutafuta malisho pamoja na maji. Hifadhi ya Taifa ya Serengeti huchukuliwa kama moja ya maajabu ya dunia kutokana na tendo la uhamaji wa nyumbu kutoka kusini hadi kaskazini na kurudi, tendo ambalo linafanya mara moja tu kwa mwaka. Tendo hilo linaifanya hifadhi hii kuwa Eden ya Afrika na kupendwa kutembelewa na watu wengi ulimwenguni kote. Licha ya nyumbu, wanyama wengine maarufu walao nyama kama hifadhi ya taifa Serengeti ni pamoja na chui na simba, ambapo utafiti umebaini kuwa ukubwa wa hifadhi hii umesaidia kudumisha uhai wa wanyama waliokuwa katika hatari ya kutoweka kama vile faru weusi pamoja na duma.